Na Bwana Raymond kwenye tetesi za usajili, kuna kipi kipya?
Well, kipya kipo. Tunajua kwamba klabu ya Simba Fabrice Luamba Ngoma ameaga. Na baada ya kuaga klabu ya Simba inahangaika kujaribu kupata kiungo wa chini ambaye anaweza akafanya at least kazi ambayo alikuwa anaifanya Fabrice Luamba Ngoma, na kwenye kutafuta hicho klabu ya Simba imeenda mpaka Angola kwenye timu ya Bravos ambao washai kukutana nayo kama unakumbuka kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na wamegonga hodi kwa kiungo Higino mwenye umri wa miaka 22 ambaye alicheza vizuri sana kwenye mechi ambazo alikutana na Simba na alionyesha kiwango kizuri. Kiwango hicho kimefanya klabu ya Simba ijaribu kuweza kuangalia ni namna gani ambao wanaweza kumpata, na inawezekana akawa ni moja kati ya replacement ambazo zinaweza zikaja kuziba pengo la Fabrice Luamba Ngoma. Lakini ukimtaja Kulwa huwezi ukaacha kumtaja Doto. Klabu ya Young Africans inasemekana imeshakamilisha deal la kumsajili mshambuliaji Celestine Ecua kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Mshambuliaji huyo ambaye anaweza akahudumu katika nafasi mbalimbali kwenye pitch, anaweza kahudumu kama second striker, yani mshambuliaji namba 2, lakini pia anaweza kahudumu kama mshambuliaji ambaye anatokea pembeni kwenye mapana yote, lakini pia anaweza kahudumu kama namba 10, lakini pia anaweza kahudumu kama lone striker pale mbele. Inasemekana klabu ya Young Africans imeshamalizana na klabu yake, ambapo tunakumbuka ASEC pale ipo kwa mkopo akitokea klabu nyingine ya Zouma ambayo ipo pia huko nchini kwao Ivory Coast. Kwa nafikiri Yanga wanahitaji mshambuliaji baada ya kuona tetesi kwamba Clement Wade Mzize inawezekana akaondoka kuelekea Zamalek huko nchi za Waarabu. Hizo ndo tetesi za leo ambazo tupo nazo kwa upande wa Simba na Yanga, na kesho zitakuja zingine tena.
Shukran sana bwana mchambuzi Raymond.
Alhamdulillah, inshallah.